Yaani kipindi cha nyuma tulikuwa maji tunafata mbali, na huo umbali wenyewe unaenda kuanzia asubuhi unakata masaa matatu manne mpaka uje upate ndoo mbili tatu za maji, muda umeenda. Watoto wakitoka shule ni kufukuzana, twendeni tukatafute maji, twendeni tukatafute maji. Saa ingine anakosekana kabisa, watu wanakuja kutuuzia majumbani, ndoo moja shilingi 500. Saa ingine sasa kwa mtu mwenye maisha ya chini, ndoo moja shilingi 500 ni tatizo kubwa kabisa. Katika miaka mitatu ya uongozi wa Mama Samia, kwa kweli wanawake tumefaidi, tumefurahi kwa sababu sasa hivi tunapata maji. Maji yanatoka kila siku. Kwa hiyo wanawake tumefurahia, sasa hivi tunaweza kutimiza majukumu yetu ya kila siku. Tunaenda kwenye biashara zetu vizuri, kama ni maofisini tunaenda vizuri, tunaoga asubuhi, tukirudi jioni tunaoga, shughuli za nyumbani zinaendelea kama kawaida. Wale wenye mabustani tunamwagilia maji, tunapata mboga mboga, tunapata hadi biashara za kuuza mboga mboga. Kwa kweli tunamshukuru sana mama. Tunamwombea kila laheri. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, aendelee kututumikia.
Kwanza kabla ya mradi huu maji ilikuwa tunapata kwa shida sana, siku yatoke, siku hayatoki, siku mbili hayatoki, na wakati ziwa tunalo hapa, kwa kweli ilikuwa tuna adha kubwa sana. Lakini tangu mradi huu ufike na baada ya kuweza kuyafungulia haya mabomba yakaanza kufanya kazi, kwa kweli tunapata maji vizuri sana. Hata vijana wetu wakati mradi huu umeanza wamepata ajira kwenye mradi huu. Kwa hiyo tuna manufaa makubwa sana juu ya mradi huu kwenye kata yetu ya Butimba.